Mtumishi mmoja alikopa mkopo akanunua nyumba, lakini kutokana na matatizo yaliyomkumba hakuweza kurejesha mkopo kwa wakati. Ndipo alipojaribu kuomba msaada kwa kuwafata watu mbalimbali. Mwanzo alielezea shida yake kwa kuandikia ujumbe marafiki zake wa Facebook, lakini cha kushangaza hakuna mtu yoyote yule aliyekomenti kitu chochote kuhusiana na ujumbe huo. Siku nyingine aliwatumia jumla ya ndugu na marafiki 250 waliopo katika kitabu cha majina ya kwenye simu yake ya kuwa ana shida na shilingi 200,000. Watu 10 tu pekee ndo waliomjibu, lakini watu 6 kati ya hao 10 nao wakaanza kuelezea shida walizonazo, yaani ya kuwa wana majanga zaidi yake. Mtu mmoja kati ya wanne ndo aliahidi ya kuwa atamsaidia kiasi fulani cha fedha. Watu watatu waliobakia walishia kumwambia pole. Hatimaye yule mtumishi akakosa hata sehemu ya kulala. Siku moja wakati wa usiku alipokuwa anajiuliza afanye nini, kibaka mmoja akampola mkoba wake uliokuwa na vitambulisho vyake tu na kutokomea kusikojulikana. Kwa upande mwingine, yule kibaka alipokuwa anakimbia akagongwa na gari iliyokuwa inaenda kwa spidi kubwa. Kutokana na ajali hiyo mbaya, wakashindwa kutambua mwili wake. Vilivyosalimika pale ni lile begi lililoibiwa ambalo ndani yake kulikuwa na vitambulisho vya yule mtumishi. Siku iliyofuata taarifa zikazagaa kwa haraka sana kwamba mtumishi amegongwa na gari na kufariki papo hapo. Watu 2500 waliposti kwenye ukurasa wake wa Facebook kuonyesha ni jinsi gani walikuwa wanamfahamu na kwa jinsi gani alivyokuwa ni mtu mwema kwao. Kamati iliyoundwa na marafiki zake wa kiimani ilifanikisha kukusanya kiasi cha shilingi 750,000 kwa ajili ya chakula wakati wa maombolezo. Marafiki ambao walikuwa wanafanya naye kazi pamoja walifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi 1.5 milioni kwa ajili ya jeneza, mahema pamoja na viti. Awali ilitakiwa azikwe kwenye jeneza la shilingi 350,000, lakini kuna mtu akajitolea kwa kuwauzia kwa shilingi 200,000 tu na kutoa sababu ya kwamba alikuwa anamfahamu sana vizuri yule marehemu. Wanandugu wa marehemu ikabidi wakae pamoja tena, japo ilikuwa ni mara chache sana wanafamilia hao kukutana pamoja. Na kwa ajili ya mazishi wanandugu hao walichanga kiasi cha shilingi 400,000. Hapa ndipo kila mmoja alihitaji achange kujionyesha kwa wengine kwamba naye anashiriki kikamilifu. Wakanunua na kuprint t-shirt zilizokuwa na picha na jina la marehemu za zaidi ya shilingi 85,000. Haya sasa, pata picha yule mtumishi aliyehisiwa kuwa amefariki anashuhudia haya yote yanayoendelea. Kiukweli haya yote ni uhalisia mbaya ambao umekuwa ni kitu cha kawaida katika maisha yetu. Ombi langu ni kwamba tunapaswa kubadili mitazamo yetu.
Ewe ndugu, msaidie mtu pindi akiwa anahitaji msaada wako. Usisubiri mpaka afariki ndio uonyeshe jinsi gani ulikuwa unampenda, kwa sababu hii haitomsaidia kamwe. Wapende ndugu zako pindi na kuanzia wakiwa bado wangali hai.